Waliosema kwamba hamtaoana, aibu kwao. Waliosema kwamba hamtaoana, aibu kwao. Walike Yesu atawale, ndoa yenu atawale. Walike Yesu atawale, maisha yenu atawale. Walike Yesu atawale, ndoa yenu Maana huyo ni chombo dhaifu, onyesha upendo naye atakutii tena na tena.
Tena na tena, onyeshe upendo huyo.
Naye atakutii tena na tena.
Za Mungu. Watu wengi wanasema tuoe. Hata makanisa, kuko makanisa ambao yanafundisha watu kuoa wanawake wengi wako, lakini hiyo ni sheria ambayo inavunja sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu inasimama kwenye mke mmoja na mme mmoja. Wengine wanakataa kuoa, tunawajua kuna wengi ambao wanakataa kuoa. Utauliza sababu, sababu zao kuu ni kutafuta nini? Utakatifu. Kusema kwamba mtu akioa anakuwa na mambo mengi ambayo yanamsonga ili asiwezi kumtumikia Mungu vilivyo. Kwa hiyo hao wanasema ni lazima wakae tu hivi bila kuoa. Kuna wanawake ambao hawaoi, kuna wanaume ambao hawaoi, wanawake ambao hawaolewi na wanaume wasiooa. Wanakaa vile kwa sababu watafute utakatifu, lakini utakatifu haujawa kwa sababu ulioa au uliolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kuoa au kuolewa ni sheria, ni amri ya Mungu ambao amewapa watu, na akasema kwa amri hii akawapa amri ya zaeni mkaongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutauliza wale ambao wanakataa kuoa wataongezeka namna gani na bado hawajaoa au hawajaolewa? Kuna wale wengine ambao wanaunga ndoa za jinsia moja, wataweza kuongezeka namna gani kama sio kuvunja hiyo amri ya Mungu? Hata wadudu, hata wanyama wanaoishi porini hawajasahau huyu ni mnyama mwanamke au huyu ni mwanaume. Lakini watu ambao wameumbwa kwa sura ya Mungu wanaanza kuivunja ile sura ya Mungu na kusema watu wa jinsia moja waoane. Hiyo sheria inaambatana na nini? Bwana atuhurumie. Anaweza kutuhurumia kwa wale ambao wanashikilia sheria hizi, kwa sababu tuko tunasikia kuna nchi ambazo zimehalalisha sheria kama hizi za watu kuoana watu wa jinsia moja. Ni amri ambazo zinavunja amri ya Mungu. Tulisema kwamba Mungu alichukua ubavu wa Adamu na hakuchukua mfupa mwingine wowote. Hakuwaza juu ya mifupa ya miguu wala mifupa ya kichwa wala mifupa mingine ya mikono au nini. Alichukua ubavu, na kwa huo ubavu akamtengeneza mwanamke. Na hiyo ina maana ya kwamba ubavu ni mfupa ambao unakaa karibu na moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfupa unaokaribia moyo. Kwa hiyo huu mfupa ukichukuliwa na kutengeneza mwanamke huyu, anakuwa ni mtu wa moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa ni mtu wa moyoni, na ndio maana Mungu akupenda achukue mifupa ya miguu, labda huyu mwanamke ataonekana ni mtu wa chini sana wa kukanyagwa au mtu wa kukanyagana, inawezekana. Lakini hakuchukua mfupa wa kichwa ili mwanamke ajisikie kwamba ni juu sana au mtu wa juu zaidi, lakini amechukua mfupa wa ubavu ambao unapatikana karibu na moyo wa mtu. Kwa hiyo ukipata mwanamke unapata kitu cha moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kinakuwa ni kitu cha moyoni, na ndio maana katika kumtafuta huyo ni lazima uwe makini sana. Unamtafuta yule ambaye utahakikisha kwamba huyu atakuwa wangu wa moyoni tangu hivi mpaka nitakapokufa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nitakapokufa. Na ndio maana vijana wetu pale, vijana akazunguka akazunguka Nyarugusu nzima, kama alienda na Makere akaenda nafasi zingine, Ndoa na huyu. Hapo tunaona kwamba ni lazima katika ndoa zetu tutafute sura ya Mungu. Katika ndoa zetu ni lazima tuitafute sura ya Mungu. Wakati Mungu alipomuumba mwanadamu alisema ya kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, tumfanye mwanadamu. Yaani mwanadamu ni sura ya Mungu, ni sura ya Mungu. Na katika ndoa zetu ni lazima ile sura ya Mungu tuitafute, iwe sura ambayo imetawala katika nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati ninapopima kuangalia angalia watu, sijui kama watu wengine wanaona kama hivi ninavyoona. Mtu anapomwona mke wa mtu fulani ni kama vile wale watu wanakuwa kama vile wamefanana. Bwana Yesu asifiwe. Utaona watu wamefanana, mme na mke wanafanana. Ndio mimi ninaonaga hivi. Nikishamuona mme ninakuwa na sura ya mke wake. Nikishamuona mke ninakuwa na sura ya mme wake. Sijui watu wengine kama wanaonaje, lakini mimi ninavyoona kwa mtazamo wangu ninaonaga vitu vya namna hivi. Nikimuona mwanamke ninaona kama vile wanafanana, kama vile wanakuwa kaka na dada. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni kuchukua sura ya mtu. Sura ni watu, ni lazima watu wawe kama vile wamefanana. Na sisi katika ndoa zetu ni lazima tuzifananishe na hali ya Mungu, ziwe na sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya Mungu ina kitu cha kwanza ni upendo. Upendo ndio kitu cha kwanza katika sura ya Mungu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Upendo ulimfanya Mungu amtoe mwanawe. Na sisi tukiwa na upendo katika nyumba yetu, katika nyumba zetu, nawaza tutakuwa na kila kitu kinaendeka kwa usalama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeingiza sura ya Mungu katika ndoa yetu, upendo. Na Paulo alipoandikia Wakorintho, nawaza hapa ikiwa kuna mtu ambaye anaweza kutosomea hapa, anaweza akasome, atusomee Wakorintho wa kwanza sura yake ya 13, tunaanzia kwenye mstari wa 4. Tuone ameandika juu ya kitu hichi upendo. Hakuna msomaji? Tunasoma, lakini hapa tutasumbuliwa sana na macho, hatuone vizuri. Tunasoma Wakorintho wa kwanza sura 13 mstari wake wa 4. Upendo uvumilia, ufadhili. Upendo na matatizo ya kuona hapa yapo, sijui saidia.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 unasema, mwenye upendo huvumilia, hufadhili, mwenye upendo hana wivu, hajidai wala hajivuni. Amen.
Amen. Tumesikia jinsi upendo umetafsiri nani Mtume Paulo katika Wakorintho, uvumilia, ufadhili, ausudu, upendo unatakabari na kuendelea. Mambo yote yale yanasemekana ni kwa ajili ya upendo. Na katika nyumba zetu ni lazima tukaribishe hii sura ya Mungu ya upendo. Ikiwa kuna upendo, kila kitu kitakuwa salama na kila kitu kitatumika Kama vilivyo. Na tukisoma katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 hadi ule mstari wa 25, tunaona mwanamke anaombwa kumtii mume wake na mwanaume anaombwa nini? Kumpenda mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwako wewe mwanaume kuonyesha upendo kwa mke wako, na mwanamke naye anaombwa utii kwa mume wake. Hapo tunaweza tukasome katika vile vitabu wa Efeso sura ya 5 22 hadi 25. Pia ni lazima tuwe na unyenyekevu katika nyumba zetu, kunyenyekea. Tukisoma katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 8, tunaona unyenyekevu aliofanya Yesu. Alijishusha mpaka akakubali kujifanya mtu wa chini sana. Kwa sababu nini? Kwa sababu gani? Apate kumuokoa mwanadamu. Kwa hiyo ndani ya upendo, ndani ya ndoa zetu inatubidi tuwe wanyenyekevu, tunyenyekee. Pia tunaomba kuwa wavumilivu, wavumilivu, kwa sababu tunajua kila mmoja wetu ana mapungufu. Hakuna mtu ambaye hana mapungufu yoyote. Kila mmoja wetu ana mapungufu. Kwa hiyo, kwa sababu tuna mapungufu, ni lazima tuwe wavumilivu, wavumilivu, kwa sababu huyu anaweza akakosea hili, lakini tunavumiliana katika upendo na tunaendelea vizuri. Hapo katika hilo tunaweza kusoma, wale ambao watasoma ni Kolosai sura ya 3 mstari wa 12 hadi tunafika kwa mstari ule wa 17. Hapo inatubidi tuwe na uvumilivu katika upendo. Kitu kingine ni ushirikiano. Ni lazima katika upendo wetu tuwe na ushirikiano. Ushirikiano ni ule unaofanya mtu asifanye kitu chake mwenyewe. Unafanya kitu ni kwa shauri kwako na mke wako, au wewe mwanamke na mume wako unakuwa na shauri, tunataka tufanye hivi, niliona tufanye hivi. Lakini wengine hata kusafiri anasafiri tu, mwanamke atashtuka tu, leo mimi nitaenda Kigoma leo. Anasimama vile leo nitaenda Kigoma na anaenda. Hapo hapana ushirikiano, ushirikiano haupo. Ni lazima una taarifu mbele ya wakati. Mimi ninawaza juma lijalo nitaenda Kigoma kwa hili na hili. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni ushirikiano unaombwa katika nyumba zetu. Wakati mna ungana, mmekuwa wanandoa, ni lazima mtafute huo ushirikiano. Kila kitu chenu ambacho mnataka kutumika ni lazima kitumikwe kwa ushirikiano. Unamtaarifu mke wako au mke anamtaarifu mume wake, na hapo mnaendelea vizuri. Pia kunahitajika nini? Utoaji. Utoaji. Hapo tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21, tunakuta pale ni sura ambayo inatuonyesha juu ya anguko la mwanadamu. Na wakati mwanadamu alipoanguka, Adamu alipomkosea Mungu, alijikuta yuko uchi, akakimbia, akajificha, akajivika majani ya mti. Na wakati Mungu alipomtafuta akasema, Adamu uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako nikajificha kwa sababu mimi ni uchi. Bwana Yesu asifiwe. Adamu akaona ya kwamba amekuwa uchi, lakini Mungu alifanya nini? Alitoa. Mungu akamchinja mnyama katika shamba la Edeni, akachinja mnyama, akachukua ngozi ya zile nyama akawapika. Alitoa nguo kwa ajili yao ya kuvika, ya kuficha uchi wao. Hapo tunaona kwamba Akatoa vitu kwa ajili ya mke wake, unamnunulia nguo, unamnunulia kitu fulani, unamtolea vitu vingi. Hiyo ni sura ambayo inastahili kuwepo. Na pia ni lazima tuwe na sura ya kujivunia. Mke ajivunie mme wake na mme ajivunie mke wake. Hiyo ni sura ambayo inaombwa katika ndoa. Kwa sababu kama haujajivunia mme wako, kama hujajivunia mke wako, utajivunia mwingine. Ni lazima ujivunie yule ambao wewe umemchagua wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ujivunie yule ndio wako uliyemchagua wewe, uone yeye ndio wa kwanza katika ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wa 23 hadi 20, tunaendelea kwa 24, utaona pale jinsi nabii Eliya alivyojivunia Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliona hakuna Mungu mwingine anayeshinda Mungu wake. Wakati wale manabii wa Baali walikuja, aliwaambia tuombe kila mtu Mungu wake, tuone Mungu wa kweli yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Alijivunia Mungu wake. Unaona? Na wakati alipojivunia Mungu wake, wale manabii wa Baali waliomba Mungu wao, wakaomba, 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 wakajikatakata, lakini moto haukufika. Lakini Eliya alipoomba Mungu wake, moto ukashuka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Alijivunia Mungu wake. Na sisi tunajivunia Mungu wetu, na tunajivunia wake zetu, na tunajivunia waume zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujivunie mke wako, kwa sababu ni wako, ni wewe mwenyewe uliyemtafuta ukampenda, na ni lazima ujivunie yule. Na kama hujajivunia yule, utajivunia mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasema neno hapa, neno letu la siku ilikuwa si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na Mungu akamtengeneza Eva kwa ajili ya Adamu. Na leo tumekuwa kwenye hii sherehe ya hawa watoto wetu ambao wametimiza hii amri ya si vema huyu mtu awe peke yake. Kwa hiyo tunachowaomba vijana wetu ni kwamba ninyi wawili tayari mumeungwa. Hivi karibuni sherehe au sakramenta itafanyika hapa kwa ajili ya kuwaunganisha. Lakini ninachowaomba ni kitu cha kuzingatia shurti za Mungu. Shurti ya kwanza ambayo tulisema ni mke mmoja na mme mmoja. Ni Mungu mwenyewe alitoa ile amri. Isiwe siku nyingine, wewe ninaona hata haunifai hivi na hivi, nachukua mwingine. Hapana, hapo tumeshaenda, utakuwa umeenda pembeni na mapenzi ya Mungu. Ni lazima uzingatie sheria ya kwanza ya Mungu ni kuwa na mke mmoja na mke kuwa na mme mmoja. Na cha pili tukasema ni lazima katika ndoa zetu tukaribishe sura ya Mungu katika upendo, katika uvumilivu, katika unyenyekevu, ushirikiano, utoaji, na pia kujivunia wake zetu na kujivunia waume zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sura ambayo tunastahili kuikaribisha katika ndoa zetu, na Bwana atusaidie kwa neno hili. Amen.
Ibanda Selemani kuja kuombea sadaka.
Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tumekuwa mbele zako mchana huu wa furaha.
Mchana wa vigeregere, mchana wa shangwe, kwa kuona vijana wetu ambao wanaungana kwa siku ya leo, na kwa kukumbuka upendo wako wa ajabu, tumekuja na matoleo haya mbele zako ambao watoto wako wamekutolea. Mungu, bariki matoleo haya, bariki waliotoa na ubariki kazi itakayotenda sadaka hii katika kanisa lako. E Mungu, na zaidi ya yote utufunze kutoa mioyo yetu iwe sadaka iliyo takatifu mbele zako, ili siku moja Bwana tuonane na wewe, tuishi pamoja na wewe, tukaribishwe katika ile harusi ya mbinguni. Asante Mungu, naamini utaenda kubariki sadaka hii ni kupitia jina la Yesu aliye Bwana mwombezi wetu. Amen.
Jameni, tukae kwa ukimya, na unapokaa kimya mwambie jirani yako kwamba leo ni siku ya furaha kwetu kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamkaribisha mtumishi wa Mungu kwa neno la Mungu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Basi tunakuwa haraka patana wakati ambao unaenda haraka. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo, sura ni ile yake ya pili na mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Amen. Tuombe Mungu. Tunakushukuru Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nashukuru uweza mkuu ambao umetuwezesha. Tulikuwa tumelala usiku kama vile mauti, tukaona mapambazuko mazuri ya asubuhi kwa ajili ya uweza wako. Na tena tumekuwa hapa kanisani kwa ajili ya sherehe hii ya ndoa kati ya watoto wako. Mungu, tunakualika wakati huu, nimesimama hapa ili kulitoa neno lako. Naomba msaada kutoka juu. Wewe uje uwe pamoja nami katika kuzungumza yote nitakayoyaongea hapa, na yapate matunda mema katika roho zetu, itujenge na itukamilishe katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tunatoka kusoma katika kitabu cha Mwanzo katika ile sura yake ya pili na mstari wa 18. Kitabu hichi cha Mwanzo ni kitabu ambacho ni cha kwanza katika Biblia na ni mwanzo wa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu hichi ndimo tunamokuta mwanzo au mianzo ya vitu vyote. Katika ule mstari wa kwanza wa kitabu hiki cha Mwanzo tunasoma, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na tukaambiwa kwamba pale chini panasema kwamba hiyo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na roho ya Mungu ilikuwa ikitulia juu ya vilindi vya maji, na kulikuwa giza, kulikuwa giza. Lakini Mungu alipoanza kuumba akasema, na iwe nuru. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kitu cha kwanza katika matengenezo ambayo Mungu aliyafanya, kwa sababu dunia ilipoumbwa hapo mwanzoni iliharibika, Iliharibiwa na ikatiwa giza, lakini baadaye Mungu akaona afanye matengenezo, na wakati wa matengenezo Mungu akaanza na kuiumba nuru. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alisema iwe nuru, na nuru ikawa, akatenganisha nuru ikawa mchana na giza ikawa ndio usiku. Na kwa hiyo ni lazima sisi wote tukaribishe nuru kiwe kitu cha kwanza katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika ndoa zetu, katika hali zote ambazo tunazoishi, ni lazima tuikaribishe kwanza nuru, kwa sababu ndio kitu cha kwanza ambacho Mungu alikiona ni cha muhimu zaidi kuliko vitu vyote. Sema iwe nuru, na nuru ikawa. Na baadaye ndio aliendelea kuumba vitu vingine vyote alivyoviumba Mungu. Na sasa tunakuwa na neno letu hapa ambalo Mungu alilitamka akasema ya kwamba si vema huyu mtu awe peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Si vema huyu mtu awe peke yake. Hapo ina maana kwamba ni vema huyu mtu awe pamoja na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Katika mila na desturi za Wabembe walikuwa wanaona ikiwa kijana ameisha kuwa kabisa, ameishafika kwa umri wa kuolewa au wa kuoa, baba ndio aliona ya kwamba huyu mtoto wangu anastahili sasa kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo alichukua maamuzi ya kumtafutia mtoto wake mwanamke au mchumba. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho kwa siku za leo hakifanyiki tena. Lakini tukiangalia hapo mwanzo, kwa sababu tukiulizana hapa, baba mzazi wa Adamu alikuwa nani? Nadhani hatumjui, lakini baba mzazi wake alikuwa ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Mungu ndiye alifanya shauri. Mungu akaona ya kwamba si vema huyu mtu akae peke yake, mtu awe peke yake. Mungu akaona ni lazima nimfanyie nani? Msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaamua kumfanyia Adamu msaidizi. Na huo ndio ulikuwa utaratibu hata katika mila na desturi za Wabembe. Ni baba ndio alimtafutia mtoto wake mke wa kuoa. Lakini kwa leo inakuwa kijana anajitokeza tu, anaonana na binti ambaye ataonana naye kule, na kisha mnaona wanaunga ndoa yao wenyewe bila hata shauri ya wazazi, bila hata shauri la wazazi. Lakini ingekuwa vema vijana wetu wangezingatia hii amri ya Mungu, kwa sababu Mungu aliposema ya kwamba si vema huyu mtu awe peke yake, Adamu alikuwa pale, lakini alikuwa bado hajatamka neno wala hakukuwa na haja yoyote ya kusema kwamba nina hiki, ninapenda nifanyiwe hiki. Lakini Mungu mwenyewe alipoona upweke ambao Adamu alikuwa nao katika shamba la Eden, Mungu akachukua azimio la kumtafutia msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, huyu Adamu hakukamilika. Wakati alipokuwa peke yake alikuwa bado hajakamilika, kwa sababu hapo mwanzo Mungu alipima aone kati ya vitu vyote alivyoviumba labda kunaweza kupatikana msaada kwa Adamu.
Majina akawapa majina, lakini katika vile vyote ambavyo vilipita hakukuonekana kile ambacho kinaweza msaidia Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu sasa alichukua amuzi la kumtafutia Adamu msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Nawaza zile ndoa ambazo zinaheshimu zile mila na desturi zetu ndio zinafika kwenye hatua kama hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ambazo zinazingatia mila na desturi zetu za asili. Kijana anakaa anangojea baba amwambie neno. Ndiyo ndoa ambazo zinafika kwenye hatua hii ya sura ambayo tunayo leo, na ndio sura inayotakiwa kwa kanisa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Tungetamani hata vijana wetu wote wapitie kwenye hatua kama hii. Ni mzazi atakaa chini atasema, si vema huyu mtoto wangu awe peke yake. Anachukua maamuzi ya kumuoea mtoto wake binti ambaye atamchagua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika desturi ya ndoa, Mungu alipomtafutia Adamu msaidizi, tunakuta Mungu alifanya nini? Kulikuwa jambo lililofanyika. Mungu alimpatia Adamu usingizi mzito na akatoa ubavu wake akautengeneza, akauvika nyama na akamuumba Eva. Alipoamka Adamu akamkuta Eva yuko pale, na Adamu akasema, huu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Adamu akafurahi sana kwa kumwona Eva amekuwa pale. Na kama tukiangalia vizuri tutaona Mungu alichukua ubavu huo, ubavu mmoja wa Adamu, akamtengeneza mwanamke huyu mmoja na akamleta kwa Adamu kama vile mke wake. Adamu akafurahi, akasema, huu ni mfupa kati ya mifupa yangu na nyama kati ya nyama zangu. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wetu wawili ambao wamekuwa pale, tunaona Adamu amekuwa upande huu na Eva amekuwa upande mwingine. Mungu amechukua ubavu wa Adamu akamtengeneza Eva ambaye yuko pale, na akasema, kwa sababu hii mtu atawaacha wazazi wake na ataambatana na mkewe, na wote wawili watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu hawa wameunganishwa ndoa, ni wakati ambao wamekuwa huru kuwaacha wazazi na kwenda mahali ambapo wanapopenda kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni Biblia ndio inavyosema maneno haya. Wataacha wazazi wao, nao wawili wataambatana, na hawatakuwa tena wawili, watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sheria ya Mungu. Ndoa halisi ni ya mume mmoja na mke mmoja. Amen. Lakini watu wengi wamefikia kwa hatua za kuvunja sheria ya Mungu ya ndoa. Kuna watu ambao wanasema ni lazima mtu aoe wake wengi, aoe wanawake wengi, labda ndio atazaa watoto wengi. Wengine wanasema ya kwamba mtu hawezi kuoa kwa sababu kuoa kunaweza kunawaingiza watu katika dhambi na wanakaa vile. Wengine wanasema ni lazima watu wa jinsia moja waoane. Unaona, hizo sheria zote zimeumbwa na wanadamu, nazo ni sheria ambazo zinavunja sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu, Mungu alipenda mtu asikae peke yake, Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kila mwanamume awe na mke wake, na ni lazima kila mwanamke awe na mme wake, lakini sio wanawake wake au uwe na wanaume wako. Hapana, utakuwa na mme wako mmoja na utakuwa na mke wako mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo vile Mungu alichukua tu ubavu mmoja wa Adamu akaufanya mwanamke mmoja, na akasema mtu atawaacha wazazi wake, naye ataambatana na mke wake, na wale wawili mke na mme watakuwa tangu wakati ile, tangu saa zile watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo katika nyaraka zake anasema kwamba huo mwili mmoja